Hi guys, nataka kuwaonyesha kitu. Oh my God, this is what I'm about to show you. Na guys, wacheni niwaambie kuna watu wazuri hii dunia. Kuna kadem kanaitwa Becky na ndio kamenitumanishia hizi vitu all the way from Kakamega to Nairobi. Becky, mahali uko, Mungu akubariki sana. Guys, watu wamekuwa wakinitumanishia vitu. Watu wamekuwa wakinitumanishia vitu mingi sana, zingine hata nasahaulingi kufanya show. So, acheni niwaonyeshe Becky. Becky nimemsaidia akaweza kwenda Saudi Arabia after kukuja Kenya na kumaliza 1 year and half bila kurudi Saudi. So mnajua mtu asiporudi kwa ile nyumba na kama ulikuwa na re-entry, mnajua hauwezi rudi tena Saudi Arabia. So niliongea na boss wake mpaka tukaelewana, mpaka akakata ticket, akamtumia kila kitu. So Becky date 20 ndio ticket yake ilikuwa jana, ni leo. Yeah, juu alikuwa anatoka saa 5. So alitoka date 19. Saa nilikuwa nimemwambia toke saa 4 akuwe Nairobi saa 4. Ndio sasa saa 5 akuwe pale Jomo Kenyatta International Airport asiachwe na ndege. So boss, na pia boss wake alinibembeleza sana akaniambia what if atamfail tena hata kuja, nikamwambia hata kufail tena. Akikufail tena nitakutafutia msichana mwingine. Lakini Becky hajaniangusha akaweza kwenda. So nataka kuwaonyesha na guys, mimi sisaidiangi mtu ani pay back. Mimi nasaidianga tu watu at least nione mkiprosper. Niliwaambia mimi sipendi kupea mtu samaki. Mimi napenda kuonyesha mtu kuvua samaki. So, nataka guys, nikikusaidia please don't pay me. Usinitumie pesa, usinitumie vitu. Yaani mimi nawasaidianga from my heart. Hmm? Na hata saa zingine, acheni niwaonyeshe. So, this is what Becky has brought me. Oh my God. Hizi ni mandizi za, oh my God, za Western. Ni za kupika I think. Za kupika, hebu oneni ni za kupika. Hebu niwaonyeshe zote. We, ni mingi. Imekatika hii. Ingine ndio hizi. Guy, oneni guys. Zingine ndio hizi. Watu wa Kakamega mko wapi? Watu wa sijui Becky ni wa Kakamega ama ni wa Kisii. Aa, ni wa Kakamega. Ndio hizi guys. Ndio hizi. Hey, huyu, hey. Guys, nimeletewa hadi gwashi. Na vile napenda hizi stuffs. Hey. Ana. Itabidi tu nigawie majirani ni mob, halafu mi napenda kukula na mtu. Yaani I just love sharing, sharing. Guy. Sasa hii gwashi moja nikipika saa hii nitakula mara ngapi, siku ngapi? Hebu oneni vile ni kubwa. 1, 2, 3. Nitakula siku 3. Guy, Becky, may God bless you. May God bless you. Oneni. Oneni. We. Hey, guy. Hey, imagine hizi zimetoka kwa shamba ya kina Becky. Guy. Hizi zingine ni nduma na sitaki zikimwagika hapa. Sina kitu ya kuweka. Ndio hizi ni nduma. Mbona nini? Ni mingi guys, ziko hapa kwa kagunia, ni mingi. Hizi sitaki kutoa, zitachafua. Si unaona hadi zinanichafua mikono. Ana zinanichafua mikono. So guys, hey, Becky, may God bless you. May you never lack. Becky, I love you so much and hiyo nyumba yenye umeenda, Mungu akutangulie. Mungu akakuwekee ukuta. Na silaha yeyote itakayotumwa kinyume na cha maisha yako ikaweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo. But Becky, guys, huyu dem niliona ako na boss wazuri sana.
Alafu yeye aliendanga tu hivyo, boss wake wa mwanaume akakufa. So yeye anaangalia, anakuanga tu na shushu peke yake. Alafu sasa huyo Mohamed, kijana wa huyo shushu, watu tu wawili. Na waliniongelesha vizuri sana na heshima. In fact, they were calling me madam. Na unajua sasa mimi nilicall nikijifanya mimi niko kwa ofisi. Becky alinitafuta all the way from sijui Western akakuja mpaka hapa kwangu. Lakini sikumpeleka kwa nyumba guys, but I'm sorry to say this. Sio watu wote napeleka kwa nyumba yangu. But soon maybe niwapeleke kwa ofisi yangu. But soon sijali. Ukiona nikikuleta kwa nyumba yangu just know. Lakini kuna mwingine alinidanganya tu, but I'm sorry to say this. Oh my God. Guys, let me tell you something. Let me tell you. By the way, wacheni niwaambie ukweli. Kuna watu ati juu watu wanajua sisi group yetu huwa tunachangisha, so watu wanakuja na stories za jaba. Na mimi guys, I told you I'm very clever. My medulla oblongata inafanyanga kazi vizuri sana. Sasa huyu mwanamke, kuna watu wanakuja tu wanaanza kuleta stori za jaba za uongo hapa, ndio tuwachangie. But hata kama uko kwa group yangu, you know huwa hatuchangii kila mtu, lazima tukufanyie further investigation. Ni ukweli ama nadanganya? Lazima tukufanyie further investigation. Na sisi kuna zile mashida zenye tunasaidianga, tunachangia mtu. Imagine guys, lakini wacha tu nisiseme hapa mtu asikasirike. But mi nilikasirika. Usikuje ati umefika Kenya unaanza kuniambia stories zingine na kumbe ni uongo. Mimi najuanga hata mtu akinidanganya. Hakuna vile utakuja kulilia. Hey, anyway guys, ni sawa tu, haina shida. But hatusaidiangi kila mtu. Mimi I was just warning you because watu wengi wananipigia simu wananiambia sijui iko hivi na hivi, mpaka wengine wananiforce niwalete kwa nyumba yangu. My house sileti mtu. Hakuna mtu naleta kwa nyumba yangu. Mtu mmoja tu ndio nililetanga kwa nyumba yangu. Na huyo mtu ni mwenye nilikuwa namnunulia manguo akiwa Saudi Arabia. Namnunulia manguo namtumia kwao Kisii. Ah, Uluyani Western. Western. Namtumia huko. Na hata nikamleta hapa na hata aliongea na Jackson na mkaona hata tulifanya show na yeye. Mimi nilimreceive kama my sister, lakini hao wengine sijawahi leta mtu kwa nyumba yangu. Mimi sio watu wote naweza leta kwa nyumba yangu. Na pia kuna mwingine best yangu ako huko Saudi, maybe mwenye kama hata ni wa Mombasa, kama hata enda direct maybe tamuhost at least apumzike, ndio kesho yake aende kwa Mombasa. A very very genuine friend of mine. Si eti unakuja unaanza kunidanganya. Wengine hata mnatumia maboyfriend pesa, pesa zote zinaisha, unakuja hapa na stori za jaba. Mimi am very clever guys. Afadhali unianike useme nimekataa kukusaidia, lakini kuna watu wenye sitasaidia. I'm sorry to say this guys, but enough is enough. You guys mnajua tu, mnasumbua tu bure. Imagine mtu anakuja kwa inbox yako anakuambia alikuwa Saudi, ilikuwa hivi na hivi, mtu anaanza kulia. Mpaka mtu anakuforce ati ukuje. Guys, by the way, acheni niwaambie, mimi ukiniambia ati nikuje town, mimi nakuanga kila siku nakuanga na schedules zangu. Schedules zangu nakuanga nimepangia from Monday to Friday to Sunday. So ukiniambia nikuje kwa nyumba alafu niko na mabiashara zangu, lazima bado niende patrol niangalie vile kuko, ha? Utanilipa hiyo siku. Utanilipia fare. Hata wengine hawawezi wakakununulia soda, imagine. Ni mimi ni imagine unaitwa na mtu na ni wewe utaenda kununua lunch, eh? Ni wewe hata utamlipia fare. Hey guys, mnanitumia vibaya sana. Well, mimi am not that foolish. I'm sorry to say this, but we mm-mm. But Becky, Thank you so much. Na kuna wengine wenye nimesahau wenye huwa wana, kuna Mkisii mwingine best yangu. Alikuwa kwa best yangu mumama mkubwa tu, ni kama tu mamangu. Juu ananiitanga msichana wangu, msichana eh. Nasahau, aki nimesahau na watu wote. Lakini ni Mkisii alinitumanishianga mahindi, maragwe, mavakado. Hey, you guys, you are very amazing. Lakini hizi vitu zilikuwa mzito. Mi nimesema siwezi chukua pikipiki. Kwanza nilienda, nilikuwa nimetoka nini stage hiyo time. He, huyo jamaa anaitwa Abu, brother ya Becky. Abu akanipigia simu akaniambia, "Hello, nimetumana vitu." Saa hizo ndio nafika kwa nyumba. Kidogo kidogo dere naye akanipigia, akaniambia kuna mzigo nimepewa, we ngoja hapo stage. We mi nikafikiria ananiambia ameshafika, nikatoka mbio, nimechoka tena kuna jua. Hmm? Kwenda nikapata kumbe mzigo mtu analipianga pesa mingi hata kuliko ya abiria. He, my friend. Nikasema siwezi nikabebwa na motorbike, nitabebana na mzigo yangu. Najua kama sisi tunasemanga ekuite eka endi ndenoa if I'm not wrong. Imagine. So it is what it is, guys. Hmm? Iko hivyo. So guys, thank you so much for watching and to this far. Na nimesema mimi sitakusaidia unisaidie back. Guys, mimi nasaidianga tu from my heart. Mimi sitakangi unirudishie. Hata afadhali tu niambie asante kuliko kunitumia pesa ama kunitumanishia vitu na struggle. Guys, mimi I don't want you to struggle that much. Mimi I'm okay. I'm okay, guys. Yani nimeumbwa tu nisaidiange. Mimi nimeumbwa tu nisaidie tu mtu vile pia mimi huwa nasaidiwa. Pia mimi huwa nasaidiwa. Guys, subscribe to my channel. Bye bye.